No, mambo vipi mtu wangu nguvu, ni mtangazaji wako Kevoo TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni na Mungu Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Tunajua kabisa bwana, huyu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika ligi ya hapa Tanzania, na tunajua kabisa alimetoka timu mbalimbali za hapa Tanzania kama Simba, Yanga, na sasa hivi yupo Singida Big Star na anaendelea kufanya vizuri sana. Pia ni mchezaji tegemezi sana anayetegemewa na timu ya Singida Big Star, na tunajua kabisa Singida Big Star ina wachezaji wazuri sana na tunajua na inafanya vizuri kipindi hichi, na tunajua kabisa ni timu ambayo inashiriki kimataifa, ni timu ambayo inafanya vizuri pia, na tunajua mechi yake ya mwisho imesuluhu 1-1, na hiyo 1-1 tena alisababisha mpaka amesuluhu ni kipa. Tunajua kabisa kipa alichamba ndio goli likachomolewa, lakini Singida ni timu ambayo inaogopeka sana sasa hivi, na tunajua kabisa mchezaji anafanya vizuri sana katika klabu ya Singida Big Star Chama. Chama amekuwa anaibeba sana, amekuwa ana uwepo mkubwa sana ya kuichangia Singida Big Star kufanya vizuri, kwa sababu kama asiposhinda anafanya anatoa hata assist. Ni mchezaji ambaye lazima ahusike kwa kila jambo, lazima afanye mambo makubwa sana. Kwa hiyo Singida bwana imebebwa na mastaa wengi sana ambao wanaibeba Singida Big Star. Pia Clatous Chama anaisaidia sana na mchango mkubwa sana katika timu ya Singida Big Star, na tunajua kabisa mechi hii bwana ametupia, ameshinda goli zuri sana. Pia bwana mpaka viongozi wa Singida Big Star wamempongeza sana, lakini bwana za chini chini kabisa inasemekana Clatous Chama anaweza akarudi katika timu mbili kubwa za hapa Tanzania. Ukiongelea timu kubwa za hapa Tanzania mbili, unajua ni Simba na Yanga ndo timu kubwa hapa Tanzania na wanafanya vizuri sana, na tunajua kabisa mwamba huyu ametoka hizo timu amezitumikia, lakini inasemekana kwa uwezo wake inawezekana akarudi tena timu kubwa ya Simba au Yanga akaendelea kuzitumikia. Itakuwaje? Unaonaje na wewe, Chama kweli anafaa arudi kwenye hizo timu au tu akatae? Kwa sababu tunajua kabisa alivyoondoka Yanga kidogo, Yanga alimwacha kwa dharau. Pia Simba hawakumwacha kidharau, aliamua tu kuondoka mwenyewe kwenda Yanga Africa. Lakini kuna hizo timu mbili sio kukutajia, lakini hizo timu mbili Simba na Yanga, kuna mmoja anataka amrudishe mchezaji huyu bwana akaitumikie timu. Kwa upande wa Simba itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Simba wana kinyongo naye huyu mchezaji. Wanajua aliondoka hapo Simba kwa dharau kubwa sana, afu aliacha kipindi kibaya sana, kipindi Simba wanajiunda, alafu hapo na maumivu makali sana mchezaji aliondoka kwa dharau nyingi sana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakawa na kinyongo naye, sijui kama ataweza kurudi hapo Msimbazi, lakini inawezekana, kila kitu kinawezekana. Viongozi wakaamua wakatulia, wakamrudisha, maana hamna kitu kinashindikana. Lakini Simba navyoona mimi itakuwa ngumu sana kumrudisha mchezaji huyu. Lakini kwa upande wa Yanga tunajua aliondoka Chama, ameachwa tu ghafla na tunameachwa na kipaji kizuri, bado yupo vizuri, wakaamua muache Yanga. Kwa hiyo pia inawezekana pia Yanga wakamrudisha, lakini sijui kwa upande wake Chama atakubali, sababu kila kitu ni pesa, anaweza akakubali. Lakini pia Yanga walikosea sana, kwa sababu bado hawana mchezaji kama huyu. Chama alikuwa na nafasi ya kucheza hapo Yanga na anaanza kabisa, lakini Yanga sijui waliamua nini kumwacha mchezaji, sijui walifikiria nini, lakini ni bado ana uwezo mkubwa sana, angeendelea kuwapa kitu Yanga Africa. Tunajua kabisa Yanga Africa hawana mtu kama huyu kwa sasa hivi, hawana. Wamekosea sana kumwacha huyu mwamba, kwa sababu ni mtu ambaye anaujua sana mpira, angewasaidia sana, na tunajua kabisa Chama ni mchezaji ambaye anajua kuchezesha timu na kuipambania timu, kuweka timu isiwe na pressure, vyote anaviweza. Ni mchezaji ambaye ametoka timu kubwa nyingi sana, ana uwezo wa kufanya kitu chochote na kuziamua mechi. Kwa hiyo Yanga kwa upande wa pili walikosea sana kukurupuka kumwacha mchezaji, na tunajua kabisa walikurupuka kumwacha huyu Chama na walimwacha na Aucho, walifanya mistake mbaya sana kuacha wachezaji hawa. Lakini Singida umelamba dume, amemchukua na sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana na anapambania sana na anapa faida. Kwa hiyo mambo ni mengi sana mtongo wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo mtu wangu wa nguvu, asante sana.